Dada Tina, karibu tena.
Asante sana.
Wewe ulikuwa na sisi ukamaliza mkataba ukaenda kupumzika, naona umerejea tena.
Nimerudi tena.
Yes, karibu sana na karibu tena.
Asante. Nashukuru sana.
Na nikikuona ninafarijika kwa sababu ulifanya kitu kikubwa sana chenye cha sifa ya kimungu ya uaminifu na uadilifu. Bosi wako alikushawishi ubaki kazini hata baada ya mkataba kuisha, lakini wewe ulikataa. Ulikataa ukarudi kituoni kwetu na ukatufahamisha hilo jambo, na umeenda kupumzika, umerudi, unataka kuendelea kufanya kazi tena na Wadada Center. Hilo ni jambo la kimungu kwa sababu kusimamia swala la haki ndio sifa za Mungu wetu. Na Mungu wetu alivyosema nendeni duniani mkahubiri habari njema au utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kutenda haki, kusimama kwenye kile ambacho ni haki. Sisi tunasema utaratibu wa mradi wetu, ukimaliza mkataba, kama unataka kazi rudi.
Ndio.
Bosi wako anataka kuendelea na wewe, renew mkataba. Lakini yale mambo ya kuendelea, hayo ni tabia ambazo hazina uaminifu, hazina uadilifu, alafu unakuta huyo huyo bosi anataka uwe mwaminifu nyumbani kwake, lakini yeye anavunja uaminifu kwenye ofisi za watu wengine.
Mwaminifu.
Hicho kitu hakiwezekani. Yesu alisema unachotaka kutendewa mtendee mwenzako.
Ni kweli.
Wewe unapotaka kutendewa haki, make sure na wewe unawatendea wenzako haki. Ndio maana sisi kwetu kwa mabosi ambao wanapata changamoto za wadada ambao wanakuwa hawana tabia nzuri, tunawaahidi kuwapa replacement. Na kwa kweli ukiachilia mbali tu zile changamoto za kiofisi, kwa sababu watendaji wa kazi hapa tunawaweka watendaji ambao saa nyingine wanakuwa wazembe, wanashindwa kufuatilia, lakini sisi kama kituo kile tulichomwahidi bosi lazima tumpatie.
Ni kweli.
Yeah, kwa hiyo mimi nikikuona, yani hiyo ndio picha inayokuja kwamba wewe ni dada ambaye ungeweza tu kaendelea bila sisi, lakini uliamua ukaona no, hawa watu ndio wamenileta hapa, lazima nirudi kituoni.
Sasa.
Ni wadada sio, yani kwa kufanya hivyo inaonyesha kabisa una hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu sio kwenda msikitini wala kanisani. Hofu ya Mungu ni vile unavyomtendea binadamu mwenzako, kusimama katika lile lililo la haki. Na nasema hivi hapa kusisitiza, au mabosi na wadada ambao wanajifanya wajanja, wao wamekutanishwa na mradi wetu, lakini wamefika huko wanajiona kama sisi tena hatuna maana. Kuna mahali Mungu atawalipa tu, wala sisi hatutumii nguvu kubwa, ila tunaongea hivi ili wajue wanachokifanya sio sawa, na huwezi kutaka Mungu akutendee haki wakati wewe unashindwa kuwatendea wenzako haki.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo Christina, sasa hivi umerudi tena, una malengo gani?
Mimi malengo yangu nataka nikasomee mambo ya saluni.
Saluni.
Ndio.
Ehe.
Hiyo naamini kupitia Wadada Center kwa sababu ilinisaidia hapo nyuma.
Mm. Mm. Mhm.
Naamini sasa hivi tena itanisaidia nikapata mtaji wangu nikaenda kusomea saluni.
Mhm. Mm.
Hiyo.
Okay.
Napenda sana mambo ya saluni, kusuka suka, ndio.
Saluni. Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo umeshaulizia kama ni chuo unaenda kusoma ada ni shilingi ngapi na unahitaji kiasi gani kwa sasa?
Ndio nimeshaulizia
Mhm.
kwa mwaka mzima, kwa sababu kila mwezi mmoja ni 100,000.
Kwenye hicho chuo.
Ndio.
Mhm.
Lakini mimi sitaki kusoma mwaka wote, miezi 6 tu.
Mm. Mhm.
Ndio.
Okay.
Na baada ya hapo sitaki kwanza kufungua, nishamaliza kusoma, sitaki kwanza kufungua saluni, hapana.
Mm. Mm.
Nataka niajiri kwanza pale saluni niangalie ni vitu gani vinatakiwa.
Mhm. Ili upate uzoefu. Mm.
Nikishapata uzoefu sasa, labda nitarudi kwenye kituo tena nikafanye kazi ili nipate sasa hela yangu ya kununua vifaa vya saluni, then nifungue saluni yangu mwenyewe.
Mm. Mhm. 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 Mm. Sawa kabisa.
Ndio.
Na kupongeza sana kwa haraka haraka mtu ambaye anaelewa ulichokisema, manake hiyo ni safari.
Ndio.
Unakuja kwenye hatua ya kutafuta kwanza ukasome, upate hela ya kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo utachukua mkataba, utapata hela, utaenda kusoma. Ukimaliza kusoma, hapo utafanya kazi kupata uzoefu. Maana kusoma theory ni jambo moja, alafu kukaa na kupata ule uzoefu wa saluni ni jambo lingine. Baada ya hapo utahitaji upate mtaji kwa ajili sasa ya kununua vifaa vya saluni na kupanga ofisi.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
So ni mawili, unaweza ukarudi Wadada Center kwa ajili ya kupata huo mtaji, au katika sekta hiyo hiyo ya saluni, kama utakuwa huko unakopata uzoefu utaangalia, je, wanaweza wakakuajiri?
Ndio. Ndio.
Sababu masaluni yameajiri wadada.
Ni kweli.
Cha muhimu ni kupiga hesabu, usiende sasa na zile akili za kizamani ambazo wengi wanazitumia bado. Yeye anaona sifa, nafanya kazi saluni, lakini akipiga hesabu hakuna hela yoyote anayomeki.
Ndio.
Hata kama unalipwa labda 200,000, 300,000, unaweza kukuta hiyo hela inaishia kwenye kodi, Naishia kwenye kula na mahitaji yako.
Ndio.
Lakini kazi za ndani unakula, unalala kwa bosi, unapata hela yako kama ilivyo.
Ilivyo.
Ndio faida ya hizi kazi, watu wanaziogopa kwa sababu ya ujinga wa kuto kupiga mahesabu vizuri, ukajua kitu gani kina faida, kipi kina hasara.
Ndio.
Watu wanapenda ndio kufanya kazi nje ya kazi za nyumbani, lakini sasa hazilipi. Ukipiga hesabu mwisho wa mwezi huna faida yoyote. Huyu dada angekuwa ameajiriwa sijui dukani wapi, saa nyingine labda asingeweza kumeki hiyo. Umeona, inategemea, lakini wengi nafikiri kwenye kazi za ndani sehemu nzuri sana ya kupatia mtaji. Kwa hiyo mimi nimekuelewa vizuri na yani sina cha kuongeza zaidi ya kukupa moyo kwamba pambania maisha yako.
Ni kweli.
Hii ndio njia sahihi ya mtoto wa kike na mwanamke kufanikiwa. Sio kukimbilia mabwana, sio kukimbilia kuolewa, sio kukimbilia kuzalishwa.
Ndio.
Kule utakwenda ukishapanga maisha yako, kwa sababu unapotafuta watoto, unatafuta, unavyoanza kukimbizana na wanaume unatarajia mtoto.
Ni kweli.
Mtoto atakuja tu, na mtoto akija ni majukumu yamekuja. Yule mtoto anataka kula, anataka kuvaa, anataka akiumwa akatibiwe. Sasa wasichana walizoea kwenda kwenye hizo njia. Wanakimbizana na wanaume, wanaume wanawapachika mimba, wanaume wanawakimbia. Wanabaki ni wamama, ma young mothers, wamama bado wana umri mdogo, wana majukumu mengi, pesa hawana, kazi hawana, basi umaskini ni vurugu mechi. Kwa hiyo mimi niko hapa kuwaongoza njia sahihi. Wewe Tina, njia hiyo ndio sahihi. Nenda kwanza kafanye kazi.
Ndio.
Ukipata hela yako, kama umesema unajiendeleza kwenye mambo ya saluni, ingia kwenye sekta ya saluni. Nenda kapange vizuri mipango yako. Utakapoona sasa mimi nimeshakuwa na uwezo kabisa wa kujisimamia na kujitegemea, hapo anza mahusiano. Hapo hata ukipata mtoto, kwa sababu wewe utakuwa na uwezo wa kujilisha wewe na kulisha yule mtoto, na lolote likitokea, kwa sababu hawa binadamu hawa wanaume si ni binadamu.
Ndio.
Kuna leo kuna kesho, atakutelekeza, atakuacha au atakufa. Sasa maisha yako yatabaki nyuma kwa sababu mwanaume ameondoka kwenye maisha yako. Haifai kuwa hivyo, sawa? Kwa hiyo nakupongeza sana, karibu tena, naendelea kuwa mwaminifu.
Sawa sawa.
Siri kubwa ya mafanikio kwenye dunia hii, Mungu wetu ameshatufundisha kila kitu kiko kwenye neno lake. Kuwa mkweli, tenda haki, kuwa mwaminifu, kuwa mwadilifu. Utaishi na kila mtu. Utafanikiwa kwenye kila utakachokigusa. Sawa?
Sawa sawa.
Haya, karibu sana.
Asante sana.